Maeneo yetu. Ndugu zangu, mimi niwashukuru viongozi wa ushirika kilimo Momba, ushirika wilaya, na naona na Soleko hapa. Lakini ndugu zangu, nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa jinsi anavyoendelea kuhamasisha ushirika. Shukuru sana na mheshimiwa mbunge, na mimi mwenyewe kama makamu mwenyekiti tumeungana wote kuhakikisha vikundi vyetu vya AMCOS viwe vingi kwenye kata zetu. Nawapongeza vikundi vipya, msife moyo, nendeni kafanyeni kazi kwenye maeneo yenu. Lakini pia nimpongeze na mkurugenzi na afisa ushirika anayetembea kwa pikipiki kuhakikisha anaunda AMCOS zilizopo nyingi kwenye halmashauri ya Momba na wilaya ya Momba. Lakini mimi niwaombe tu, kama alivyosema afisa ushirika, sitakuwa na kusema tena, mwenyekiti atakuja aendelee na yeye na mambo yake. Kama alivyosema viongozi, twendeni tukaungane, na kwenye yale mapato tusimweke mtu akawa mjanja. Shida kubwa ni pesa. Pesa ndio zinazoharibu mkondo wa mtu. Kuna viongozi wengine kuna AMCOS ni wajanja, wajeuri kuzidi wengine. Hapo tu ndio mtakapoleta hitilafu kwenye AMCOS zenu. Na niwashukuru na niwaombe zile AMCOS za zamani, endeleeni kumpa afisa ushirika nguvu na upendo na mahusiano mazuri, ili tuendelee kufungua AMCOS zingine ziwe nyingi kwenye hii biashara ya ufuta. Maana bado ninavyojua tutaingia hata kwenye biashara za mpunga kwa mbeleni tunapoenda. Kwa sababu tunaanza kupimia zote, tunatumia mizani hata mpunga. Ndiko tunakoenda bwana. Na tumshukuru Waziri Bashe kwa namna ya kuzijali AMCOS na kuzijali hizi Soleko na viongozi wetu wa ushirika wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kutusaidia ili tunemeke kupata fedha nyingi. Ukiwa na debe moja mtu anapata 45 mpaka 50. Kwa hiyo tunategemea AMCOS mtutoe hapa tulipokuwa chini, mtuinue hapa juu. Tunafanya kazi hizo kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunatafuta na mapato. Na mimi niwaambie tu, kwa mwaka huu halmashauri ya Momba tumesema bilioni 4 milioni 360,000. Ni lazima tufike mahali tunategemea AMCOS ukusanyaji wenu wa ufuta uwe mwingi. Na hii ya kutorosha isiwepo, iishe. Na nyinyi muwe maaskari AMCOS. Ufuta unatoka hapa unamvuka mtu mpaka Kilimatundu, au unakuvuka darajani, au unakuvuka maeneo unayojua huku hakuna AMCOS, kamata, rudisha, peleka kwenye AMCOS yoyote ile ambayo iko ndani ya tarafa au ndani ya kata ile. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Tumesema sana kushirikiana, tuwe na nidhamu katika AMCOS hizo na kuunda kamati kama alivyosema viongozi. Mimi nikushukuru afisa ushirika, umeleta viongozi wapya, mkawa waaminifu. Isiwe kama AMCOS ya mwaka jana, AMCOS za mwaka jana ujeuri jeuri tu. Hiyo sisi hatutakubaliana na AMCOS jeuri jeuri. Kwa mamlaka tulionayo hatutakubali. Yaani hiyo Soleko, mimi nikwambie kweli. Kuna AMCOS zinaingiza mizigo hewa, afu unapokea ufuta usiku. Wewe tabia gani hiyo? Kupokea usiku kwa sababu ya lipi? Na unataka nini usiku? Na tunataka ufuta msafi ili tupate wanunuzi wazuri. Wanataka ufuta uwe msafi ili tuijenge Momba yetu. Mkwajuni watatushinda kwa sababu watatugeuka kwamba hawa ufuta wao ni mchafu. Kwa hiyo tusikilize afisa ushirika anavyosema. Sisi nia yetu ni kuijenga Momba, lakini nia yetu ni kujenga, kutafuta soko kubwa katika halmashauri ya Momba na wilaya ya Momba. Mimi nafikiri tukifanya hivyo wote kwa pamoja, tukiweka ufuta tukaupepeta ukawa vizuri, na bei zitakuwa nzuri na ufuta wetu utakuwa juu. Haya ni mashindano. Tunategemea mashindano kati ya Songwe na Momba. Wale tunawapita sasa hivi. Kilimo chetu sisi ni mwaka huu tu kidogo, mvua hii ambayo kidogo Mkomba hakupata na kidogo sehemu fulani. Lakini ingenyesha sehemu zote mwaka huu tungenemeka. Hata tunaposema bilioni 4 tungekuwa kwenye bilioni 5 point kadhaa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana AMCOS. Naendelea kuwashukuru. Lakini endeleeni wale wakulima kupima vizuri huko na kuwawekea mizigo yao vizuri na kulipwa vizuri kwa wakati. Hapo ndio tutakaposema AMCOS zetu zinafanya kazi.
Na mabenki tutafute benki zilizo vizuri, itakao kuwa bora. Sio mtu anakaa wiki mbili anasubiria mzigo, biashara gani? Tunaanza kuwasumbua watu wa AMCOS. Siku tatu, mbili, watu wamelipwa mzigo. Tena ikiwezekana hata wakipima siku moja mbili, ya tatu mtu amelipwa, ya pili mtu amelipwa. Itakuwa ni nzuri zaidi ili kuwaweka wakulima wawe waaminifu kwenye AMCOS zetu, ili wawe waaminifu kwa viongozi wetu wa ushirika, ili wawe waaminifu hata kwa SORECO. Na afisa ushirika wa mkoa, mimi nakushukuru sana kupongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Baada ya kusema, mimi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayotujali sisi wakulima. Mabilioni yameteremka kupitia waziri wetu Bashe. Mungu aendelee kumuongezea nguvu na upendo na ushirikiano katika kufanya kazi za Watanzania.
Huyu ni diwani wetu aliyetukaribisha kwenye eneo hili tangu tunaanza mfumo na mpaka leo hii amekuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa, na ndio maana leo hii tulisema tuweze kukutana nao angalau tusikie maneno. Nafikiri kwa wale tunao note kuna vitu vya msingi ambavyo vimeweza kutajwa, si ndio eh? Kama mtu alifanya zingatio, kuna majukumu hapo ameyataja, kuna ushauri ameutoa, lakini yote ukiangalia yana sura ya kupeleka huduma bora kwa wale watu tunaowawakilisha, si ndio eh? Mdau namba moja kwenye mfumo wa stakabadhi anaitwa nani? Mkulima. Yote hayo ndio hajasema kwa ajili yake wala kwa ajili ya nani, akazungumza masuala ya janja janja na vitu vinginevyo kwamba tupambane sana kuviepuka, tupambane sana kufanyaje? Asante sana Mheshimiwa Diwani kwa hilo, si ndio eh? Secretariat, chochote kinachofanyiwa uwasilisho, ni matumaini yangu makubwa kwamba biki zinafanya kazi.